Bwana ni mwema wakati wote.
Wakati wote Bwana ni mwema.
Somo la leo linasema uimara wa nyumba upo kwenye msingi. Si ni kweli?
Ndiyo.
Ili nyumba yako iwe imara, lazima msingi uwe namna gani? Uwe imara.
Imara.
Kama msingi utakuwa mbovu, hiyo nyumba haitakuwa imara. Bwana asifiwe.
Amina.
Huwezi ukajenga msingi wa tope halafu boma ukalifunga lenta. Inawezekana?
Hapana,
Huwezi, na haiwezekani. Ukifunga lenta, hiyo nyumba itafanya nini? Itadondoka, kwa sababu msingi wake sio namna gani?
taanguka, sio imara
Sio imara. Uimara wa nyumba uko kwenye nini?
kwenye msingi.
Kwenye msingi. Wangapi wamenielewa? Ninamaanisha nini Sabato? Hata hapo hapo sema namaanisha nini?
Unamaanisha kwamba
Shika maiki.
Kwa jinsi nilivyoelewa mimi ni kwamba uimara wa ndoa yako unapatikana katika uchumba.
Tumpe amina. Maana yake ni kwamba uimara wa ndoa uko unapatikana wapi? Kwenye uchumba. Kwa hivyo uchumba ukiwa sio imara, hiyo ndoa haitakuwa namna gani? Haitakuwa imara. Uchumba ukiwa imara, na ndoa yako itakuwa namna gani? Imara. Leo uchumba wa vichochoroni, halafu useme utakuwa na ndoa imara, si utaishia kulia? Ukiona wainjilisti wamekuja, jamani, mniombee ndoa yangu, kumbe wewe mwenyewe ulifanya nini? Uliharibu, hukufuata misingi na kanuni. Kwa hivyo tunapojifunza leo uimara wa nyumba uko kwenye msingi, tunamaanisha ya kwamba uimara wa uchumba ni uimara wa ndoa pia. Ndoa yako ili iwe imara, uchumba wako pia unapaswa kuwa namna gani? Kuwa imara. Bwana asifiwe. Jambo la kwanza, ili uchumba wako uwe imara, usiwe na uchumba wa siri. Vijana wengi leo wanakuwa na wachumba, lakini wachumba hawa ni wa namna gani? Ni wa siri. Eti kisa wanaogopa kina mama ni waongo. Mama fulani akijua atanitangaza. Uchumba unaanza kufanyika siri siri, wazazi hawajui, kanisa halijui. Kwa hivyo uchumba huu ni wa kwa watu wangapi? Wawili, ni baina ya kijana na binti, wa siri siri sirini. Matokeo yake, kwa hivyo usiwe na uchumba wa namna gani? Wa siri. Weka wazi uchumba wako. Matokeo yake binti au kijana unakuwa na uchumba wa siri, halafu baada ya muda yule kijana anakata kona, anameza uchochoro, unabaki mwenyewe. Matokeo yake ni kulia. Wachumba wanakuja, unasema nina mchumba wangu. Mchumba mwenyewe nyumbani hatambuliki, hakuna anayemfahamu, baba wala mama hafanyi nini?
Haufahamu
Hawamfahamu. Na wewe unasema nina mchumba. Itakula kwako. Itakula wapi?
kwako.
Kwa hivyo jitahidi kuweka uchumba wako wazi, wafahamike, mfahamike. Hiyo itakusaidia. Kwa hivyo ukiwa na uchumba wa siri, matokeo yake ni kulia. Itakuwa siri, hatimaye nakuambia sasa, kwani kuna shida gani? Mimi na wewe si ni mchumba tu. Anakusomea na kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura ya 3. Usiku kitandani nalimtafuta mpenzi wangu nisimuone. We. Hey. Halafu baada ya hapo endelea kuja, usikose. Jambo la pili, usiwe na wachumba wengi. Unakuta binti ana msururu wa wachumba, mwingine wa kununua poda, mwingine wa kununua vocha, mwingine wa kuchaji simu, mwingine, msururu wa wachumba. Bwana asifiwe.
Amina.
Unategemea msingi ni imara hapo?
Hapana.
Huo msingi sio imara. Nyanama ana mchumba, akifika Kishiri ana mchumba wa kununua mahindi ya kuchoma, akisogea kidogo Igoma mchumba wa soda na chipsi, akienda mbele kidogo mchumba. Hapana, Haifai na haipendezi. Kijana na wewe una wachumba chungu mzima, kila kona mchumba. Tena wanakuja vijana wana mbinu, wanakuja na gia ya uchumba. Gia ya nini?
Ya uchumba.
Ya uchumba. Mchumba, mchumba, matokeo yake uchumba unaishia chumbani. Habari za asubuhi.
Salama.
Uchumba unaishia wapi?
Chumbani.
Maana kwanza ni wasiri, halafu ni msururu wa wachumba. Ukiishia chumbani, ukishavua sketi, baada ya hapo unaona kijana kajiinamia kwenye kitanda.